Unajua samaki na shombo yake. Yaani nimezungumzia shombo, unajua? Yaani kuna kashombo fulani kana
Unakasikia ambako si ka kawaida na nikasmela ambako wengi inawezekana hawakafurahii.
kasmeli fulani hivi. Yes. Yes.
Yeah. Na hii ni moja ya nadhani ya hali ambayo watu wengi wanaipata. Sio tu kwenye mikusanyiko kama hivyo, lakini kuna watu wenyewe wanaisikia. Yaani unakuta binti mwenyewe anaisikia hiyo, na ni moja ya sababu zinazowapeleka sana mabinti, madada zetu hospitalini. Na ni moja ya vitu ambavyo sio tu vinakuwa vinamfanya asijisikie furaha, lakini pia vinaondoa hata uchangamfu, hata kujiamini. Na ni hali ambayo kusema kweli na uhakika kwa aliye naye na ambaye anajua kwamba anayo hiyo harufu, hata yeye mwenyewe namna ambavyo anafanya shughuli zake kidogo inakuwa tofauti. Kuna sababu nyingi, lakini tukianza kujua kwanza ni nini kinachokuwa kimetokea, ningependa turudi nyuma kidogo. Kwenye mwili wetu kama wanadamu na kama viumbe, huwa tunavyoishi kuna vitu vinaishi kwenye miili yetu ambavyo ni viumbe na vyenyewe navyo vinakula, vinakunywa kutokana na miili yetu, ambavyo hivi ni viumbe vidogo sana. Vinaweza vikawa ni viumbe aina ya bakteria, inaweza ikawa ni viumbe aina ya fungus, na wote hao wanakuwa wanaishi katika ngozi zetu wakiwa wana sisi tunapokula na sisi tunapoendelea kuwa hai, na wao ndio wanavyoendelea kuwa hai. Sasa tukizungumzia maumbile, maumbile ya kiume na maumbile ya kike yana tofauti kidogo. Maumbile ya kiume yako nje zaidi, nikimaanisha kwamba uume ulivyo na sehemu zake za siri zilivyo za mwanaume ziko nje, lakini kwa mwanamke yeye iko kwa ndani, ambayo inaleta kidogo mazingira fulani ambayo yanamfanya mwanamke awe kwenye urahisi zaidi wa kuwa na hitilafu au changamoto za kiafya zinazohusiana na maumbile ukilinganisha na mwanaume. Sasa nimezungumzia viumbe. Sasa kuna viumbe ambavyo vinaishi kwenye sehemu za siri za mwanamke, na hivi viumbe viko vya aina nyingi. Kuna bakteria, kuna fungus ambao wanaishi, ambao wao yale ni makazi yao, yaani pale ndipo ambapo wao wanapoishi katika nyakati zote. Sasa kuna nyakati hutokea ambapo viumbe hawa kwa kawaida wanatakiwa kuwe kuna balance ya kwamba bana, sisi tuko 10, tunaishi hapa viumbe 10 na tutaendelea kubaki viumbe 10. Tukiongezeka mwili uviondoe, yani kinga ya mwili ifanye nini? Ifanye utaratibu wa kufanya nini? Wa kuviondoa.
Wakutoa.
Sasa kuna saa inatokea unakuta ule utaratibu wa mwili wa kuvipunguza vile viumbe unakuwa ufanye kazi, kwa kunatokea msongamano. Kwa hiyo unakuta kwamba inaweza ikawa labda walikuwa wanatakiwa wawe bakteria wa idadi fulani, sasa ghafla wanakuwa wengi. Wanapokuwa wengi sasa ndio wanaanza kuleta zogo. Lile zogo sasa ndio linalopelekea sasa vitu ambavyo tunaviona kama harufu, tunaona kama hali ya kutoka na discharge, maji maji kutoka na vinginevyo, kwamba hawa si wageni, yani ni wakazi wa eneo lile. Sasa wewe umezungumzia harufu ambayo si nzuri, harufu ambayo inakuwa kama vile ni harufu ya samaki ya shombo. Ile mara nyingi sana huwa inasababishwa na bakteria, inaitwa bacterial vaginosis, na hutokana na idadi kubwa, yani iliyopitiliza ya viini aina ya bakteria ambavyo vinakuwa vimezidi idadi. Na hivi sasa ndio vinaanza kuleta sasa hiyo harufu ambayo inasikika. Vinazidije idadi? Inategemea sasa. Kuna vitu vingi. Kwa mfano, inaweza ikawa tu ni kwamba hali si safi, yani mhusika si msafi. Kwa hiyo hygiene peke yake inaweza ikapelekea. Au inawezekana mhusika kawa ni msafi sana, msafi kupitiliza. Nikisema msafi kupitiliza namaanisha hapa nitakuwa nazungumza na mama zangu. Kwa hali ya kawaida huwaga tunajisafisha, na unajisafisha vile unavyojua wewe kwamba hivi ndo nimekuwa msafi. Kwa mfano, kuna watu ambao kila wanapoenda haja ndogo wanajisafisha kwa kawaida tu. Kuna watu ambao mpaka waoge usiku wanajisafisha, waoge asubuhi wanajisafisha, au asubuhi na jioni wanajisafisha. Lakini kujisafisha huku tunasema kusipitilize. Kuna kitu ambacho kinaitwa douching, ambayo hii maana yake ni pale unapotokea mtu akawa anajisafisha alafu anaingiza vidole mpaka ndani kabisa.
Mpaka asikie kuna kama kigololi hivi kwa ndani,
Ambayo si mbaya pia, lakini ikipitiliza nikimaanisha kwamba unajisafisha ndani asubuhi, kila unapoenda kutoa haja ndogo, kila unapofanya unajisafisha mara zote ile, ingawa wewe unaona ni usafi, lakini kwa bahati mbaya unapofanya vile huwa unaviondoa vile viini ambavyo kazi yake ni kuzuia hawa wengine wasizidi idadi. Kwa hiyo unaondoa maaskari kwa kujisafisha kule. Kwa hiyo unapoondoa wale maaskari unapelekea mazingira yale sasa yanakuwa hayana ulinzi. Kwa hiyo vile viini sasa hivi bakteria wanazidi kuongezeka idadi, wanakuwa wengi, hawana kinga wala askari wa kuwazuia wasiongezeke. Kwa hiyo wanaleta msongamano. Ni sana uwanjani tu kwamba mmefungua mageti sasa watu wanaingia fungulia mbwa. Ina maana tena pale kunakuwa hakuna namna ya control. Kwa hiyo matokeo yake ndio unaanza kuona hali hiyo. Hiyo ni ya usafi. Lakini pia inawezekana ni mabadiliko ya kawaida ya kihomoni ambayo yanatokea kulingana na mazingira. Kwa mfano nyakati ambazo kuna stress sana, nyakati ambazo maisha yetu tunajua sisi pilika pilika nyingi, umepuyanga sana barabarani, kitu ambacho hujazoea. Vyote vinaweza kupelekea sasa kukabadilika kitu kinachoitwa pH. pH ni hali ya utindikali au ya ubesi. Kama unakumbuka sayansi ya zamani ulisoma tindikali na besi. Sasa ikitokea hali ambayo ikabadilisha mazingira ya hali ya tindikali na kibesi kwenye eneo lile, nayo sasa inapelekea, inaweza kuwa sasa ni mazingira mazuri zaidi ya wale jamaa kuongezeka idadi. Kwa ghafla wamepewa, ni sasa na watu wamekaa hivyo wana njaa kweli kweli, alafu ghafla wakaletewa msosi. Kwa hiyo wanapata fursa ya kula, kwa hiyo ina maana pH imebadilika, kwa hiyo control hakuna, wanaongezeka idadi. Lakini pia inawezekana ikawa ni sababu nyingine kama maradhi. Kwa mfano maradhi sana sana hapa tunazungumzia maradhi ya ngono yanayoambukizwa kwa njia ya ngono, sexually transmitted diseases. Inawezekana pia ikaleta hii hali. Hususan kuna kiini kinachoitwa trichomoniasis. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio huyu kutokana na dada kidogo shughuli nyingi, mapatna wengi, kwa hiyo amepata ugonjwa wa zinaa. Inaweza kutokea akapata hii hali. Lakini pia inawezekana ikawa ni maradhi mengine ya mwili ambayo hayahusiani na ngono, lakini akawa amepeleka madhara pale. Kwa mfano maradhi ya muda mrefu kama kisukari kinaweza kusababisha hiyo hali ikawa inajitokeza, kwa sababu kunakuwa kuna mabadiliko mengi ya kihomoni ambayo yanapelekea sasa yale mazingira na yenyewe nayo yanabadilika. Lakini vyote hivi sasa vinapelekea hiyo hiyo hali ambayo tunaiona kwamba mtu anakuwa anaona kwamba inawezekana apate discharge, lakini anaona kabisa kwamba harufu inayotoka si harufu nzuri. Na kwa wengi ndio tunarudi kwenye sababu ya kwanza ambayo ni sababu ya usafi. Inawezekana akawa si msafi au akawa msafi kupitiliza. Hii wengi ndio tumeangukia kwenye eneo hilo. Lakini pia kabla sijamaliza, kuna nyingine tena ambayo inatokea. Hii naiweka kwenye kundi maalum kwa mama wajawazito. Hata watu ambao wanatazama nadhani wengi watakuwa wanajua wajawazito wanapataga katika wakati fulani wakati wa ujauzito na wanajisikia vibaya, lakini si haitakiwi kujisikia vibaya kwa sababu wakati wa ujauzito pia kuna mabadiliko mengi na yenyewe na ya kihomoni na mabadiliko kabisa ya kimwili ambayo yanapelekea sasa wale viumbe na wenyewe wanapata fursa ya kuongezeka. Kwa hiyo hiyo wala haitakiwi uichukulie vibaya kwa sababu haihusiani chochote, ni vile tu umebarikiwa umepata ujauzito. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu ya baraka, sasa inakuja na changamoto hizo.
Okay. Wakati unazungumza umezungumzia swala la kuwa na partners wa kiume wengi. Swala la kizushi tu. Kwa mwanamke ambaye anakuwa na wanaume ambao okay, hawana magonjwa ya zinaa, lakini wanakuwa hawatumii protection ya aina yoyote. Yule anakuja leo anapumzika, kesho yake ana mwingine, kesho yake tena ana mwingine. Zile huwa pia zinaweza zikawa zinasababisha harufu ndani ya mwili, au kwa sababu kama mnavyosemaga madaktari kwamba mbegu huwa inakaa masaa zaidi ya ni 24 mpaka 72, kwamba ikiwa inatafuta partner, yani kwenye yale mazingira ya kubeba mimba kama sijakosea. So ina maana zile mbegu za mwanaume pia huwa zinaishi bado ndani ya mwili wako unapokuwa na yule partner. Kwa hiyo ina maana unapokuja kupata mwingine tena naye anakupa tena, na mwingine tena naye anakuwekea tena nyingine. Hizo zinaweza pia zikawa zinasababisha harufu.
Lakini kwanza lazima tuzungumze jambo moja. Hicho unachokizungumza ni kitu cha hatari sana. Zama hizi kama unafanya hivyo, maana yake unajiweka kwenye hatari kubwa sana sana, yani sana, kwa sababu tunajua tunaishi kwenye zama zenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunaishi kwenye zama ambazo sasa hivi tunaona kuna mlipuko mkubwa wa maradhi ya homa ya ini, ya B, Yaani kwa kifupi, changamoto ni nyingi za kiafya ambazo zinaweza kupatikana. Kwa hiyo hiyo tabia kwanza, sidhani kama tunatakiwa tuiendeleze. Kwa yeyote ambaye anaifanya anatakiwa ajifikirie kwanza, arudi nyuma hatua moja. Lakini ni kweli pia mbegu ina harufu, lakini utaratibu wa kawaida wa mwili ulivyo, mwili huwa una uwezo wa ulivyotengenezwa, yani zile mbegu zinapoingia huwa zinatoka. Umeona, hasa kama wakati wa ujauzito haujafika, yani sio zile siku za hatari. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao upo kabisa wa mwili ambapo zinaingia zote zinatoka. Lakini sasa hatujui sasa frequency ya yeye kumpata mtu mwingine au wamepishana kiasi gani, labda ni masaa, ametoka kwa bwana huyu, amepanda daladala, ameenda kwa bwana huyu, pale lazima kutoka kuna muingiliano, na kweli anaweza akatokea vitu kama harufu na. Kwa kifupi hiyo ndo hygiene tunaizungumza, ndo usafi wenyewe, sio? Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo hali huyo tayari tunasema hayupo kwenye kundi la watu wasafi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uwezekano wa yeye pia kuwa na hiyo hali ya kutoa harufu na wenyewe ni mkubwa, kwa sababu yupo kwenye kundi hilo hilo.
Raha, kwa sababu yani hapa tunapata ufafanuzi ambao ni wa kina zaidi, ni wa ndani zaidi. Mwenyewe unakuwa unavuta picha kwamba kile anachokielezea na mwili wako jinsi ulivyo, unakuwa unapata majibu. Na kama unakaa na mtu ambaye unajua ana tatizo hili, alafu wewe unakuwa uko kimya, uko nyuma tu, inakuwa hufanyi kitu sahihi. Kama unaona ni mtu ambaye kidogo ni mtata, tafuta namna ya kuweza kuzungumza naye. Kuna namna nyingi tu, yani hata ukamweleza mtu jambo akahisi mbona kama anazungumza na mimi. Au kama ni mtu ambaye unampenda, mwambie tu kweli kwamba kuna hali hii ambayo naiona haiko sawa na mwili wako. Alafu na yeye pia kama anajipenda atajua nini cha kwenda kufanya pale ambapo tutarejea tena kuja kuzungumza na Dr. Isaac kwamba ni nini kifanyike baada ya hapo. Lakini pia tutataka kujua matumizi ya visafishio ambavyo kina dada wengi siku hizi wamekuwa wakivitumia.
The XO.